Kabisa.
Mzima Tuambie, mechi mmepoteza goli 3-0 dhidi ya Raja Casablanca kwenye uwanja ambao mlikuwa mkiamini kwamba lolote mnaweza kufanya kama Simba Sport.
Mzima kabisa wa hili wa afya. Tumepoteza kutokana na uwezo wetu. Wale jamaa wana uwezo mkubwa sana kuliko sisi. Na hii sisi wa Tanzania au mashabiki wenzetu wa Simba tulijengea imani kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Tumekuja na kauli mbiu yetu ile ile, tumesahau mpira unachezwa uwanjani. Ushafahamu? Usajili bora ndio unapata matokeo bora. Sisi mwaka huu kimetufurahisha usajili tu sio bora kwa upande wetu sisi. Hilo tuongee ukweli.
Unafurahisha nini?
Yaani kimetuhuzunisha katika msimu huu, usajili sio bora katika timu yetu, hususan kwenye klabu bingwa. Ushafahamu? Yaani timu bora inakuja unapoingia katika michuano ya klabu bingwa. Sawa, kwamba timu yako ishapata tiketi kucheza michuano ya klabu bingwa, itakiwa usajili wachezaji ambao wenye hadhi kidogo.
Mmesajili wakina Jean Baleke, wakina Sawadogo.
Sawa, Sawadogo ni mchezaji ambaye amekaa karibia mwaka mzima kucheza mpira.
Aha, kumbe mnalifahamu.
Ushafahamu eh? Ndio tunakwambia hapa kuna siasa za mpira. Yaani kuna siasa afu kuna mpira. Ushafahamu? Inatakiwa tuongelee mpira sio siasa. Unamchukua Sawadogo amekaa mwaka mzima kucheza mpira. Hivi unafikiria mchezaji huyu ataingia vipi katika mpira haraka haraka unavyotaka wewe? Sawa, uwezo wake tulikuwa tunamuona kipindi iko mzima ni mzuri. Lakini mchezaji anapopata injury ya kukaa msimu mzima hawezi kuwa mzuri kulikava katika wakati wake aliokuwepo nao. Kwa hiyo tukubali wana Simba kwamba sisi timu yetu imekuwa leo ni dhaifu kuliko wale.
Raja waliwashika sehemu gani pengine?
Zote, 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 zote.
Zote.
Mimi naongea ukweli. Kilichotubeba leo hii ni uwanja na mwamuzi. Kuna tuta zimepatikana mbili kipindi cha mbili clear kabisa.
Kumbe uliziona?
Mimi naongea mpira ujue.
Tupe clear.
Umeona? Yaani clear tuta mbili refa ametumia advantage ya kwetu. Ile ya mwisho akaona hata ngoja tuwape. Yaani jamaa ametuwa kila kitu ametuzidi. Tano. Kila kitu. Tuta mbili kaka, tuta mbili sio masiala. Yaani hii advantage ya kucheza nyumbani tumetubeba leo, tuta mbili zile. Usitaki kuniambia eti yule hajananiu. Ushafahamu? Wa viongozi wetu wakae wajue. Haiwezekani Simba sisi tunashiriki miaka minne. Sawa? Kila siku tunafeli sisi katika viungo, katika sijui mastreka, hali ya kuwa kama tumeshiriki msimu huu, sawa? Umetuona kabisa tumefika robo. Inatakiwa viongozi watafakari kwamba mwaka huu tumefika robo. Kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao, sawa? Inatakiwa tupate wachezaji ambao wakutuvuka hapa katika robo kwenda katika hatua nyingine. Tunapataje? Tutumie pesa. Ushafahamu? Sasa inatakiwa pesa watumie. Unakuja unachukua mchezaji ambaye hakucheza mwaka mzima unamleta pale. Unafikiria atatufanyia nini? Manzo kile pale tumemshinda siku milioni 200 si mia ngapi? Kwa nini?
Performance ya kikosi vipi uwanjani?
Kibovu. Mimi sitaki kuongea, mimi naongea ukweli, kibovu tumezidiwa. Shuti target tumepata sijui moja ya mwisho ile ya kupiga fili. Basi yani hakuna timu katika klabu bingwa kwa msimu huu kwetu sisi ni mbovu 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 mbovu.
Unaiona nafasi nyingine ya kuendelea kufanya vizuri? Mechi bado zina
Sioni, yani ukweli uko hivyo. Mpira unaonekanika uwanjani dada. Yani mpira ni unaonekanika uwanjani. Yani hata kama mpira unavyosikia unadunda, michuano hii fanya vizuri kwako. Ushafahamu? Yani michuano hii siku zote hata unavyosikia Simba tunafika robo, unafanya vizuri kwako. Ushafahamu? Huwezi ukaniambia eti Simba kwa hapa tulipofikia eti tutoboe katika kundi hili, hata kama mpira unadunda dada. Hiyo never.
Kwa hiyo wewe umekata tamaa kwa upande
Mimi nakata tamaa binafsi, anilaumu. Yaani mtu yote Simba nilaumu mimi, mimi nakata tamaa.
kwamba hamwezi kuendelea.
Hakuna.
Bado mechi zipo nyingine.
Kama kwako wewe. Yaani kwanza najiuliza kitu kimoja. Mechi na Uroya at least tumecheza mpira mzuri sana. Lakini leo tupo kwetu lakini tunashindwa kucheza mpira ambao ulikuwa wa kuaminika. Hata kama inapotokea Simba inafungwa lakini tucheze mpira. Leo timu haichezi. Kwa nini viongozi wetu wanatuletea siasa?
Shukrani sana.